Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo ikishirikiana pamoja na Mamlaka ya Hifadhi Tanzania TANAPA, tunaendelea na zoezi hili ambalo ni operation kali kabisa inafanyika kwa wafugaji wote ambao wanaingiza mifugo katika maeneo haya ya bonde la Ihefu. Na hii si kwa Ihefu tu, tunatoa rai nchi nzima, wafugaji waache mara moja kuingiza mifugo katika vyanzo vya maji na katika hifadhi zetu za taifa. Mifugo inapoingia inaleta madhara na maradhi kwa wanyama pori na maradhi mengine yanaenda mpaka kwa binadamu ambao wanaishi jirani na hifadhi zetu.
Tumefanikiwa kukamata mifugo zaidi ya 1,200, na mbele yangu hapa kuna kundi moja la ng'ombe wapatao kama 500 na zaidi, lakini kuna kundi la pili pia lina ng'ombe zaidi ya 500. Hii ni kazi ambayo imefanyika usiku wa leo kwa ushirikiano kati ya askari wa jeshi la uhifadhi lakini pamoja na jeshi la polisi, kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo STPU, tukiwa pamoja na kamishna msaidizi Pasua. Kazi hii ni mwendelezo wa shughuli tunazozifanya. Mbali ya hawa ng'ombe tuliowakamata leo usiku wa leo, kuna ng'ombe wengine ambao tumeshawakamata toka tarehe 13 alipotembelea mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Homera, mpaka jana tulikuwa tumeshakamata mifugo 1961. Lakini pamoja na ukamataji huo bado kwa kipindi cha toka Julai 2021 mpaka Agosti 30 2022, jumla ya mifugo ipatayo 12,778 tumeshaikamata ndani ya eneo hili. Tumejipanga katika mbinu mbalimbali za kukabiliana na uhalifu huu, na doria hii ni mwendelezo. Tunaendelea kupambana na uhalifu huu. Kwa hiyo sisi hatutaweza kukubali watu wachache ambao wanataka kujinufaisha kwa faida zao wenyewe waingize mifugo yao ndani ya eneo hili, ambapo eneo hili ni eneo oevu na ndio chanzo cha maji ya mto Ruaha. Maji haya yanapoingia mto Ruaha ndio yanaenda kuingia kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambako tunatarajia mradi mkubwa wa ufufuaji umeme utazalishwa kule. Kwa hiyo ule utaweza kuleta faida kubwa kwa wananchi. Kwa hiyo wale wote ambao wanaingiza mifugo hii na kufanya uhalifu huku wanadhoofisha juhudi za serikali katika maendeleo, na sisi tunawachukulia hawa kwamba ni wahujumu uchumi. Kwa hiyo niwatake rai wote ambao wanafanya hivyo, ni vyema wafugaji wote kama nilivyosema awali wakatoa mifugo yao katika eneo hili. Wale wenye viti wa vyama vya wafugaji waka wa sehemu ya kuelimisha wafugaji wakatoa hii mifugo na kupeleka maeneo nje ya hifadhi.